But yeah, to enjoy everything this year.
Katika raga ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wanawake Kenya Lionesses imeongeza makali ya maandalizi kuelekea mashindano ya raga ya Afrika kombe la wanawake yatakayofanyika kuanzia tarehe 21 hadi 31 mwezi Mei katika uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Na mashindano haya yatalikutanisha taifa la Kenya, Afrika Kusini, Uganda na Madagascar. Hii hapa taarifa ya Franklin Kipruto.
Mashindano hayo ya bara Afrika yatashuhudia mataifa manne yakipambania ubingwa, huku wenyeji Kenya wakitarajia kutumia faida ya kucheza nyumbani dhidi ya upinzani mkali kutoka kwa Afrika Kusini, Uganda na Madagascar. Benchi la ufundi pia limewajumuisha wachezaji chipukizi kadhaa katika kikosi hicho kama sehemu ya mipango ya muda mrefu ya kuimarisha timu ya taifa.
Niko a bit tensed, but before ifike hiyo date nitajieka pamoja.
I've seen the 14s from the other side, they are big, so I'm going to use my speed because that's my strength, and I'm going to use that speed. I can score.
There's a lot of pressure, especially South Africa, who are in the World Cup. They will be there. For me, what I can say is, it is not the size of the dog in the fight, but the size of the fight in the dog.
Kocha mkuu Simon Peter Odongo anapiga msasa mapungufu yaliyopo kambini.
We have the 2029 World Cup qualifiers coming up and the 2028 Olympic qualifiers coming up. So for us is to try and expose as many women as we can and try and have as many women. So if the sevens ladies are committed in one side, then we have the 15s ladies who can always step up and represent the country.
Huku mashindano hayo yakisalia chini ya wiki moja kuanza, Lioness watatarajia mashabiki wa nyumbani kuwapa hamasa ya kupambania ubingwa wa bara Afrika. Franklin Kipruto, KTN Michezo.
Kwingineko, serikali